Karibu sana, hapa ndo nyumbani na hapa ndipo ninapoishi.
Asante sana. Una bonge la jumba, yaani unaishi pazuri kweli kweli. Jamani, kuna watu wanaishi, ila sisi wengine tunaishia tu.
Habari za kuishi kwenye mjumba mkali kama huu zisikushanganyi. Kikubwa kitu nachotaka mimi ni kuhakikisha kwamba yaani wewe uitumie hii nafasi usiku, kwa sababu jimama kama mimi lina mwili mzito, nahitaji sana mizagamuo kuliko hata kitu chochote. Mimi ukiniangalia hapa sina shida na pesa, sina shida sijui na nini. Mimi hapa na shida kuweza yani kukatwa kiu yangu tu, yani kukunwa vizuri kabisa, ili kwamba niweze kujisikia amani kwenye maisha yangu. Kwa sitaki mimi mambo ya pesa au kitu chochote, kwa kazi ni kwako.
Ilikuwa ni sauti ya jimama ikizungumza hivyo. Alikuwa ameweza kulewa kweli kweli. Kiukweli tulikuwa tumeweza kuingia kwenye moja kati ya jumba kubwa sana, jumba ambalo lilikuwa halina mlinzi, bali geti lake lilikuwa likifunguliwa kwa limonti na kufungwa kwa limonti. Jimama limesema kwamba halina shida na pesa, halina shida na kitu chochote kile, bali linahitaji kunyanduliwa tu ili kwamba liweze kujisikia vizuri kwenye huu ulimwengu. Kwa maana hiyo, kazi ni kwangu kuhakikisha kwamba jimama akili inamkaa sawa. Usijali, nitahakikisha naitumia hii nafasi vilivyo kabisa ili kwamba nisiweze kukukwaza.
Kama maneno yako yatakuwa kweli, basi hamna shida.
Usiwaze.
Basi sawa, tusaule tuanze tukaoge, alafu tuangalie nini kinachoendelea.
Hamna shida. Nilikaa kwenye sofa ambalo lilikuwa linapatikana kwenye hiki chumba. Jimama bila kupoteza muda lilianza kusaula viwalo vyake kimoja baada ya kingine. Baada ya kuweza kumaliza kusaula kila kitu, niliweza kushuhudia uzuri wa Muumba. Ama kwa hakika Mungu ni fundi sana. Alikuwa ameweza kumjaza nyama nyingi sana huyu jimama. Alikuwa ameweza kumpa sura nzuri yenye mvuto kweli kweli. Alikuwa ni mweupe, alikuwa ni kama Mwarabu fulani hivi. Jina lake aliniambia kwamba anaitwa Shangazi Asma, na ndivyo watu wanapenda kumuita, lakini mimi nimeamua kumuita Jimama la mtaa wa pili, na kamwe sitoweza kulisahau. Lilisaula kiulevi ulevi kweli kweli, huku likiwa limeweza kukaa pale kwenye uwanja wa 6 kwa 6, uwanja wa maangamizi, huku mimi nikiwa nimekaa kwenye kisofa cha mtu mmoja ambacho kilikuwa hapa pembeni kabisa, nikaendelea kumlia timing na kuweza kumtazama kwa jicho la uchu kweli kweli wa minyanduo tu. Mama we, jamani, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ni fundi sana. Mbona kampangilia vilivyo sana huyu jimama, huyu Asma, mbona kapangiliwa hivi? Ataniua huyu. Ama kwa hakika hapa kazi ipo, lazima nihakikishe hapa e bwana ninakaza kidume. Yani hapa bila kukaza e bwana nitatoka patupu hapa. Nilikuwa nikimpigia hesabu ndani ya kichwa changu wakati jimama likiendelea kusaula.
Jamaa we Frank, mbona ushauri unaniangalia mimi tu? Kwa sababu mimi nimeelewa unanicheka navyo saula huku na weweseka, si ndio?
Hapana.
Sasa kama hapana, nini ambacho kinafanya unikodolea macho kuniangalia tu jamani, mtoto wa mwenzio?
Ah, naangalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi kweli kweli.
Mwenyezi Mungu fundi wa nini?
Amejua sana kukupangilia. Yaani mtoto umepangiliwa. Namaanisha ile siku ambayo Mungu alikuwa anakuumba wewe, basi na imani kabisa kwamba alikuwa ametulia kuhakikisha kwamba mtoto usiwe na dosari yoyote ile.
Yaani wewe kiukweli sijawahi kukutana na mtu mwenye maneno kama wewe. Vijana wenzako wengine walikuwa wanakuja hapa, wakifika tu wanaanza kunivamia vamia na kutaka tu kuninyandua, lakini wewe nakuona una maneno mengi.
Vijana walikuwa wanafika na kukuvamia na kuanza kukunyandua nyandua. Vipi, mbona siwaoni?
Vijana wenyewe siku hizi hawa wanakula chips, sijui wewe nakuona wewe nawe maneno mengi, sijui kwa neno kama hao. Mwenzako hapa nikwambie, mimi ninachotafuta mimi ni faraja tu, sitafuti kitu kingine, si unanielewa? Kwa hiyo yaani mimi na faraja yenyewe nifikishwe katika kilele cha mlima. Vijana wenzako wote walikuwa wanakuja hapa, alafu hamna kitu, wanaishia kimoko tu, kimoko chenyewe iko na haraka haraka. Asubuhi wamechoka chakali, wanatetemeka. Niliamua kuachana kabisa na habari za vijana, nikaamua nitulie zangu tu. Hasa nilivyoweza kuona wewe umeposti picha zako pale Facebook za mtarimbo mzito, nasema labda huyu hasa na wewe naanza kukuona maneno mengi, utaweza kazi kweli wewe?
Waswahili wanasema kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa hiyo na kusaminisha kwanza namna ambavyo Mungu amekuumba. Kiukweli Mungu amekubariki sana, yaani una sura nzuri, una shepu, una miguu ya bia, una nyashi nzito, yaani sijui nizungumziaje, lakini naona Mungu amekubariki sana.
Asante, lakini hakikisha kwamba kazi unaifanya kweli. Mi sitaki mambo ya kijingajinga hapa.
Usijali. Tulikuwa tunaendelea kuzungumza na baada ya muda jimama alikuwa ameweza kabisa kumaliza kusaula kila kitu ambacho alikuwa nakisaula kwa time kama hii.
Haya, mi nimeshamaliza kusaula, sasa kazi kwako.
Niliinuka kidume na kuanza kusaula moja baada ya nyingine ili kwamba tuweze kuelekea kwenda kuoga sasa huko bafuni ambako Asma au shangazi Asma anataka tuelekee huko. Nilimaliza kusaula kidume, lakini nilipokuwa nikimtazama shangazi Asma namna jinsi alivyo, aisee, kiunoni kulikuwa kuna chichandu nyingi sana, namaanisha kulikuwa kuna shanga za kumwaga, lakini pia kulikuwa kuna cheni. Alikuwa na kikuku mguuni, yani ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni furu burudani. Yani kiukweli nikasema aisee, huyu awe leo lazima ataisoma tu.
Wow, jamani,
Vipi, mbona unasema wao? Sikuelewi.
Jamani, my God, kumbe tango lako ni zito kiasi hiki.
Ah, kumbe unazungumzia habari ya tango.
Jamani, alafu tango linaonekana bado kabisa lijakaa vizuri, bado limelegelege, alafu liko hivi. Jamani, si hatari likishakaa sawa.
Ya, hebu acha bwana.
Twende tukaoge jamani.
Niliweza kupeleka mkono na kuweza kumkamatia vizuri na taratibu tukaanza kuelekea bafuni kwa ajili ya kwenda kuoga. Wakati huo nilikuwa nikitandika makofi ile nyasha ambayo ilikuwa imetepweta kwelikweli, ikiwa na mabonde mabonde, ikiwa na michirizi ya kumwaga kwelikweli.
Michirizi ndivyo nilivyoweza kuzaliwa nayo na sitakagi kabisa kuitoa, japo kuna dawa za kuitoa. Sijui unaipendaga.
Alizungumza hivyo kuendelea kunitia motisha, kuendelea kunichanganya, kuendelea kunipandisha mizuka kwelikweli. Alikuwa anazungumza hivyo huku tayari kabisa mguu mmoja ukiwa katika sinki, alafu mwingine ukiwa chini. Tayari kabisa nikaanza kuona kisima kizuri kilichokuwa na maji mengi mazuri ya kunywa. Alikuwa anazungumza hivyo huku akiwa anaishika ile michirizi ambayo nilikuwa nikiitazama kwa macho, nilikuwa nachanganyikiwa sana. Michirizi, Waswahili unasema kwamba uzuri wa paja ni michirizi. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho waga nakitaka sana.
Basi mimi nafurahi.
Alizungumza hivyo huku mguu mmoja ukiwa bado upo juu ya sinki. Wakati tayari kabisa alikuwa ameshaanza kufungulia maji.
Oh, sorry jamani, nimefungulia maji haya ya moto. Sijui naona unapendaga ya moto.
Ah, maji ya moto ya nini bwana? Fungulia maji ya baridi. Niliamua kuyachagua maji ya baridi ili kwamba aweze kunitoa lile wenge la pombe, na hata yeye atolewe wenge la pombe, alafu baada ya hapo iwe kazi juu ya kazi tu.
Mbona unacheka?
Nimefurahi tu namna ambavyo una pesa, unaishi sehemu nzuri, nimefurahi sana. Tulikuwa tukiendelea kuburudika hapa kwa kuendelea kuoga. Baada ya muda nikaidondosha sabuni chini, alafu nikamwambia iokote. Wakati wa sabuni nyingine ilikuwa kwenye mkono wangu. Nilichukua lile tango na kuweza kulipaka sabuni. Baada ya hapo alipoweza kuokota sabuni akiwa ameweza kuchora namba 7, nilimwambia kwamba aushike tu ukuta, naye pia hakuweza kuogopa kukamata ukuta. Baada ya hapo niliweza kulitupia tango kwenye ikulu. Niliweza kumwona ameshtuka mpaka kwenda kujigonga kidogo kwenye ukuta, lakini nikamwambia tulia.
Jamani, Frenki.
Aliweza kuita jina hilo. Naam.
Mbona kama hivyo?
Mbona kama hivyo nini?
Tango lako ni zito na limeweza kufiti kwenye ikulu vizuri.
Kwani upende?
Jamani, kwa nini sipende?
Unasikiaje tango liko limeweza kufiti vizuri kwenye pembe zote za ikulu?
Najisikia vizuri.
Ah, tulia, cha upuze. Tulia. Nilikuwa nikizungumza hivyo huku tayari kabisa nilikuwa nikiingia kwenye ikulu na kutoka. Maana yake ni kwamba nilikuwa nashindilia tango kwenye ikulu na kuweza kulitoa. Jambo hilo lilimchanganya sana huyu Asma ambaye wengi wanapenda kumuita shangazi Asma. Akazidi kuchanganyikiwa kwelikweli na kugeuka kwa nyuma kuweza kunitizama kidume ambaye nilikuwa nimeng'ata meno. Unajua kuna ile kitu fulani, stimu fulani hivi zinafanyaga mpaka mtu unang'ata meno. Maana nilipokuwa nikikamata maboga, yani nilipokuwa nikikamata ile nundu, nilikuwa nachanganyikiwa, naona kama kichwa changu sijui ipoje jamani. Kidume nikawa naenda kwenye ikulu bila kuzuiliwa na kitu chochote, na ikulu tayari kabisa ilikuwa imeshalegea. Kisima kilikuwa kina maji mengi, hivyo kazi ilikuwa ni kwangu kuyachota haya maji mpaka nihakikishe kwamba nakauka kwenye kisima.
Jamani Frenki, mbona ni mtu hatari sana wewe?
Kwa nini?
Kwa sababu naona uko slow lakini uko fresh kweli kweli. Yani sijawahi kabisa kukutana na mtu ambaye uko slow. Wengine wanaanzaga na mikiki mikiki tu, yani kama wacheza video za mizagamuo.
Usiwaze, mimi nataka kwanza gari tuliendeshe taratibu, alafu baada hapo tukifika kwenye mlima tunatia namba 1, tunatembea taratibu kwenye mteremko, tunapunguza namba, alafu kuna refu ya kati tunaongeza mafuta na tunapotea.
Jamani, kikweli naanza kabisa kuona kilele cha mlima kile kinaanza kunifikia jirani. Sijawahi kabisa mimi, au kwa sababu nimekunywa pombe nyingi zimeweza kushuka.
Usijali.
Lakini hiyo sabuni naona kama inawasha.
Usiwaze. Alikuwa akizungumza hivyo shangazi Asma au jimama Asma, jimama la mtaa wa pili.
Lakini kidume nikawa naingia taratibu kwenye ikulu na kuweza kutoka, naingia na kutoka kwenye ikulu. Yaani ikulu nimeshaitawala kama ya kwangu tu. Milalamo na kelele, vilio na vigelegele vilikuwepo havikauki kabisa kwenye mdomo wa hili jimama la mtaa wa pili. Nilipoona vilio vingi, nilipoweza kuona kwamba vigelegele na makelele ni mengi, nilipeleka mkono wangu kwenye mdomo wake ang'ate kidole ili kwamba aache vurugu. Maana sasa nilikuwa nimeanza kukoleza moto ili kwamba chakula kiweze kuiva haraka. Kilichokuwa kinasikika hapa yalikuwa ni kama mtu alikuwa anapigwa makofi, yaani kwamba ilikuwa ni hatari. Tango lilikuwa linashindiliwa vibaya mno kwenye kinywa, sikwambie mtu. Nyanya ilipoweza kukutana na tindo, nikaona kabisa nyanya inaanza kusagika kwelikweli. Jimama alihisi kwamba ni masiara, alihisi kwamba mimi ni mtu tu wa kimoko chali alafu najitupa pembeni, lakini alishangaa kwelikweli, kwa sababu dakika zikazidi kuyoyoma, kidume nikawa bado nimeweza kumcholesha namba 7 tu, na ukuta umekamatiwa na misuso ilikuwa kama yote, yani kwamba alikuwa tayari ameshaweza kususa kila kitu amekiacha, alafu mimi najipimia tu. Nikitazama barabara kwa Mpalange nilikuwa nikiona ikipita sana, lakini nikitazama kule kwenye kisima tayari kabisa tango lilikuwa kwenye kisima, na tayari kabisa kidume lilikuwa nachota maji kwenye kisima, naingia kwenye kisima na kutoka, naogelea tu vile ninavyotaka. Jamani, ama kwa hakika nilikutana na kisima kizuri ambacho kiukweli kilikuwa kina maji mengi, lakini bado hakikuacha kisima hiki kuweza kulibananisha tango lisipwae kabisa kwenye hiki kisima. Maji yalikuwa mengi sana. Kidume nikahakikisha kwamba nachota maji mpaka nakauka. Kiukweli dakika zikazidi kuyoyoma na kidume nikawa kadri dakika zinavyozidi kuyoyoma ndivyo ambavyo ninavyozidi kupagawa na kuweza kupata mizuka iliyopita kiwango kabisa, jambo ambalo jimama la mtaa pili liliweza kuchanganyikiwa. Frenki baba, Frenki. Nilikuwa sitiki, nilikuwa sitiki kidume, nimekaza meno kwelikweli. Yani hapa I say nilijihisi kama niko kwenye sayari sijui ngapi hivi. Unajua wewe kukutana na dubwashika fulani bet 46 limeshiba limejazika kila kona, lina mawe na lina kila kitu, alafu unaleta dharau ya kuanza kwenda ovyo ovyo, utazalaulika wewe. Jamani Frank baba, mbona nakuita usikii? Unasemaje bwana? Mimi nipo kwenye kazi hapa alafu unaanza kunitaita, unataka nini wewe? Jamani baba, utaniua, naomba tupunguze kidogo spidi, maana gari liko lesi sana. Yaani mimi naona kabisa nimeshafika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro mara mbili, bado unanirudisha chini, unaniambia tupande tena. Jamani punguza spidi, maana gari liko kwenye mteremko, tutapata ajali baba. Alikuwa akizungumza maneno kama hayo, kidume nilikuwa siyasikilizi kabisa. Kitu ambacho natakiwa ujifunze, ewe mtoto wa kiume ambaye unanisikiliza, wanawake sio watu wa kuwasikiliza, hasa mnapokuwa katika masuala ya minyanduo. Hata ukisikia anasema kwamba eti kwamba yeye sio anaanza kuumia, sio ana feel vitu gani, wewe usianze kusikiliza vitu kama hivyo. Kikubwa koleza moto, peleka moto, chochea moto, ili kwamba nyanya ikutane na tindo viweze kuumana kweli kweli. Alipokuwa akilalama na kusema kwamba ameshafika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro zaidi ya mara mbili na bado namtoa kule kileleni na mshusha chini na panda naye tena. E bwana, nikasema hapa sasa ndo kazi ipo, nataka akili yako iweze kukukaa sawa. Kidume nikawa naongeza gia tu, nashuka mpaka namba 1 na kanyaga mafuta mengi, gari linapiga makelele, linapiga makelele, gari nikitoka hapo nabadilisha moja na tia mbili, gari makelele natoa mbili na tia tatu. Ilikuwa ni hatari. Jasho linamtoka na mtindo ni ule ule tu wa kuchola namba 7, alafu mzigo wote kauacha nyuma kaususa. Kidume anajipimia vile ninavyotaka. Tayari kabisa nilikuwa nimeweza kumchanganya, maana niliona kabisa kwamba kidole changu ni kama kinang'atwa hivi kutokana na mizuka ambayo alikuwa nayo, hivyo ikabidi niweze kutoa mkono kwenye kidole, kwenye mdomo wake, maana alikuwa anang'ata kidole changu. Sasa ule mkono baada ya kuweza kutoa kule kwenye mdomo wake, ule mkono bwana ukaja kufikia kwenye kiuno. Basi pale nikakutana na chachandu pamoja na zile cheni nyingi kwelikweli. Niliufikisha mkono pale, ulikuwa ni wa kushoto.
Wa kulia nikawa naendelea kumtandika vibao vile vizuri kabisa, sio vibao vya kuumiza, kuna vibao fulani vizuri ambavyo waga unatandika pale kwenye oo, huku unaendelea kukimbiza spidi ya gari, huku unaendelea kupeleka moto kwelikweli. Hapo ndipo alipoweza kulewa na kuchanganyikiwa. Jasho linamtoka, japo maji yalikuwa yanamwagika, lakini bado jasho lilikuwa linamtoka na hata mimi jasho linanitoka kwelikweli. E bwana mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mpenzi wa kutazama au unapenda sana kutazama video za mizagamuo, video za minyanduo, video za misakamuo, yaani unapenda kuzitazama live bila chenga, basi karibu sana pale WhatsApp ili kwamba niweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na mambo ya video za mizagamuo. Grupu letu liko pale WhatsApp linahusika na video za mizagamuo tu, yaani ukiungwa kwenye grupu unaanza kupata burudani ya video kila siku mwezi mzima, ndipo unalipia tena. Lakini gharama yake ni shilingi 15,000 ili kuweza kuungwa kwenye grupu letu kali kabisa la video za mizagamuo. Je, unapenda video hizo za minyang'amuo, video za misakamuo, za kibongo na za kizungu? Basi karibu pale WhatsApp kwa namba hii ili kwamba niweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za misakamuo. Njoo pale WhatsApp na 15,000 kwa namba hii 0782 71 9794. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili niweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za mambo yetu ya misakamuo. Changamka, njoo pale kwa maana tuko online sasa hivi tunakusubiri wewe. Ukija pale sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za misakamuo, na mapema sana utapewa namba kulipia, na baada ya hapo kisha lipia, basi utaendelea kupata burudani ndani ya grupu letu kubwa kabisa la video za misakamuo. Karibu pale WhatsApp, tunakusubiri wewe tu. Sasa wewe sijui unasubiri nini, lakini sisi tunakusubiri wewe. Kwa hiyo karibu sana ili kwamba uweze kuja kupata burudani pale, kutazama video live bila chenga. Mizuka ilikuwa ni mingi sana usiku kama huu. Baada ya muda nikajikuta kidume kabisa sasa, na mimi nikiwa tayari kabisa nafika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Nilipokuwa nafika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro, niliweza kukamata zile chachandu pamoja na ile cheni, nilizibananisha, nikawa natandika vibao huku nambananisha kwelikweli, nikazikata na zile, na baada ya hapo kidume nikawatupa wazungu wengi sana kwenye ikulu hii, ikulu ya shangazi Asma au jimama la mtaa wa pili Asma, iliweza kuwabeba wazungu wote na kuwahifadhi ndani ya kisima chake, na nikashuhudia Asma akihema kwa juu kwelikweli na kuweza kusema asante kwa wazungu hawa kuweza kuwaacha kunako ikulu yangu. Baada hapo aliinuka akiwa anachechemea, maana kiuno chote kilikuwa kinamuuma, na hii ni kutokana na kuichola namba 7 muda mrefu na kuweza kunisusia mimi kila kitu nifanye vile ambavyo nilikuwa nataka.
Hivi Frank, wewe kwa nini ni mtu hatari hivi?
Mtu hatari kivipi?
Jamani, yaani ukishika gari uachii mpaka uhakikishe gari limeharibika.
Ah, sasa mimi nimeshika gari kidogo tu na naambia hivyo.
Jamani, yaani hapa kumbe ndio umelishika gari kidogo.
Ah, huu ni mwanzo tu.
Mani, basi hapa nimepata, yaani mpaka pombe zimeniisha. Yaani nimelia kilio cha mbwa mwizi lakini bado kutaka kuniachia. Jamani, hivi nyinyi mpoje nyinyi vijana?
Ah, kiukweli mimi sikutaka kabisa kuwa kama hao vijana ambao umesema kwamba walikuja hapa na hawakuweza kabisa kuweza kukufikisha kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Vipi, umefika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro mara ngapi?
Jamani, unauliza mara ngapi? Mimi hata idadi sijui. Yaani hapa kitu ambacho nachoona mgongo tu unaniuma jamani. Yaani kama nimebebeshwa mzigo mzito kiukweli kabisa jamani. Sijui umetumia lisali moja, sijui lisali moja na nusu. Wewe au ulijua kwamba kuna mambo, kuna kazi kubwa huko ndio maana ukaamua kunywa hata madawa mikongo?
Yaani kama kuna kitu ambacho waga sikifagilii ni madawa ya mikongo asi. Hivyo vitu mimi huwa sivikubali na wala huwa sivifagilii kabisa. Mimi waga natumia zile nguvu ambazo Mungu ameweza kunipatia.
Jamani, basi wewe ni kiboko. Kiukweli mimi sijawahi kabisa kukutana na kitu kama hiki.
Hebu angalia mpaka ulevi wote umeniisha. Yaani hapa mzima kabisa ya maji ya baridi na kipigo hichi ambacho nimekipata, jamani, nimechanganyikiwa.
Wala usiwazi. Hebu tuoge kidogo alafu kama kawaida.
We, kama kawaida nini? Tuoge hapa tukalale tu. Yaani kwa jinsi mgongo unavyoniuma, haisemi siwezi kukubali. Sioge tukalale tu jamani. Tukalale tu tuoge.
Ilibidi niweze kumsikiliza huyu mama alikuwa anataka nini kwa time kama hii, lakini nikasema tukienda kulala siwezi kukubali kulala. Yaani lazima niamshe hata kimoko tu, alafu ndo baada hapo tulale. Yaani nataka nikupeleke mputa mputa, ukiamka asubuhi ujikute umechoka umechakaa, alafu ujue kabisa kwamba ulikuwa na kidume na sio kuwa na vijivulana vulana tu. Show ya kidume usimpeleke mvulana bwana, show kama hizi tuachiwe watu kama sisi. Ha, basi sawa, kuna shida, tuoge tukapumzike. Tulioga maji vyema kabisa, huku nikimtazama kabisa jimama alionekanika kufurahia kabisa na kichapo ambacho alikuwa ameweza kukichukua kwa time kama hii. Kichapo kile kilionekanika kabisa kuwa kilikuwa kimeweza kumwingia usiku huu. Basi tuliweza kuoga na kuweza kurudi kwenye tanda kubwa la 6 kwa 6. Baada hapo tukajitupa na kuweza kupiga stori mbili tatu, huku jimama alikuwa akijilogolola, yani alikuwa akitamka maneno mengi.
Jamani Frenki, kiukweli aisee ni mtu hatari sana.
Kwa nini? Mimi mtu hatari kivipi bwana? Mimi nafanana nao vijana wengine. Mimi ni mla chips ujue.
We, hizo chips sijui unakulaga chips gani? Aisee wewe ni hatari. Na kwa sababu wewe ni hatari, yani unanifanya mimi sijui nisemeje. Frank, mimi acha nikwambie, mimi ujue nina pesa nyingi. Nina jumba kama ile kubwa la ghorofa kama unavyoweza kuona, nina magari kama nayauza hapo kama yadi ya magari. Lakini kikweli nimekosa sana huduma kama hizi kwa siku nyingi sana za kupigwa kipigo kizito kama hiki. Hiki ni kipigo cha mbwa mwizi. Yaani kila nikikaa naona kama kipigo hiki kinajirudia hata kama sijapigwa.
Okay, mimi nimekuelewa. Sasa point yako nini?
Point yangu mimi nataka tu kama ikiwezekana usiwe mtu ambaye unakuja hapa na kununua, yani unakuja kwa ajili ya kukamia alafu nikupe pesa tu uondoke. Mimi ningependa uwepo tu hapa.
Nilicheka kidogo baada ya kuweza kusikia kwamba jimama linahitaji mimi niwepo hapa kila siku kwenye maisha yake. Nikaona huyu anaingia kingi mwenyewe. Kijana nina losto na pesa kweli kweli, alafu anaingia hivyo. Sasa mimi siwezi kuingia kichwa kichwa. Yaani siwezi kuingia kwa sababu za mapenzi. Nataka niingie hapa kwa sababu ya pesa. Yes, ananitaka, basi na mimi nitampa masharti yangu, akiweza kuna shida. Lakini mwanzoni nikaanza kwanza kwa kukataa kuwepo hapa. Unataka mimi niendelee kuwepo hapa?
Ndio jamani. Yaani mimi nataka uendelee kuwepo hapa.
Yaani unataka mimi niendelee kuwepo hapa kivipi yani? Maana sikuelewi.
Jamani, yaani kwamba mimi na wewe tuwe kitu kimoja, tuendelee kuishi hapa. Ushanielewa? Yaani wewe ndio uwe kila kitu. Yaani namaanisha kwamba mimi na wewe tuwe mtu na mpenzi wake. Yaani kwa sasa tu tunaheshimiana, tunaishi na kupikia chakula unakula, na kuhudumia kwa kila kitu. Utakuwa unaziendesha gari zangu kama unavyotaka. Basi
hizo ndo mambo mimi ambazo sizitaki kabisa.
Kwa nini sasa usitaki Franki?
Sitaki mambo hizo kwa sababu hizo mambo bwana zinaboa sana hizo.
Jamani, kwa nini?
Sikia nikwambie. Wewe umeshatembea na vijana wengi sana na umeshasema umekuzagamua na wameshindwa na hadi leo upo nao. Kwa hiyo mimi najuaje kama hii ndio staili yako ya kubananisha hapa vijana, alafu mwisho wa siku unawatumia tu, alafu baada hapo vijana unawaacha unakwenda kuteseka huko.
Jamani, hakuna kijana ambaye aliwahi kuishi hapa isipokuwa ni wewe tu ambaye ndo mimi nimeweza kutamka kwamba uwepo hapa. Na hii ni kwa sababu sijawahi kabisa kukutana na mtu mwenye kichapo kizito kama wewe.
Hilo swala kwangu haliwezekani.
Jamani, kwa nini haliwezekani?
Mimi siwezi kuharibu maisha yangu kuwepo hapa.
Unaharibu maisha yako au unayatengeneza maisha yako?
Sasa mimi natengenezaje maisha?
Jamani Franki, wewe huoni furaha kuishi kwenye jumba kama hili, utakula unachotaka na magari utaendesha?
So
nini sasa?
Endi.
Mwisho nini yani?
Yaani kwamba mimi nitakuwa kwenye jumba hili, ni kweli kabisa kabisa mimi nitakuwepo na nafikiri nitakuwepo, lakini kwamba je, mapenzi yakiisha na mimi sipo tena kwenye ile jumba, nikiwa sipo kwenye ile jumba na kwa nimepata faida gani? Ndio maana mimi kitu ambacho nachokitaka ni kwamba nilipe nisepe, yaani nikupe huduma yako stahiki kwa bei ambayo tumekubaliana. Baada hapo mimi nisepe nikaendelee na maisha yangu kuliko kwamba nisije kujilaumu. Sasa unaponiambia uniweke hapa mimi nitumike wewe, alafu mwisho wa siku ukipata mtu mwingine ambaye yuko zaidi ya mimi, maanake mimi nikateseke mtaani, si ndio?
Simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini sasa?
Ninachomaanisha ni kwamba okay, labda nikuulize wewe, ulikuwa unatakaje kwani?
Alipoweza kuniuliza kwamba mimi natakaje, nilicheka kidogo kwa sababu nilijua hii ndio nafasi ya kuweza kujieleza kwamba mimi nataka nini kabla ya kuweza kuwepo hapa kama vile yeye ambavyo alikuwa anataka. Unataka kujua kwamba mimi nataka nini?
Ndio, niambie unataka nini?
Kitu cha kwanza mimi nachotaka, nataka unijengee nyumba kali, ununulie na gari kali za kifahari.
Jamani, sasa nyumba si
sitaki nyumba hii, hii inakuwepo, lakini kunakuwa kuna nyumba nyingine ambayo unakuwa umeshanijengea, ili kwamba kama siku ukileta mambo ya valangati hapa, basi na mimi naenda kuishi kwangu, lakini kuliko mimi nikae kae tu hapa, mimi hapana bwana.
Jamani, kwa nyumba unataka nikujengee nyumba ya milioni ngapi?
Mimi nimekuambia nataka nyumba kali, nadhani wewe mwenye nyumba kali unazijua.
Mbona kama unanipa mtihani?
Mtihani wa nini? Na wakati umesema pesa unazo, sasa mimi nakupa mtihani wa nini?
Sisemi kwamba mtihani wa pesa, Franki. Yaani unanipa mtihani kwamba tena wewe uwe na nyumba yako. Sasa utaanza kuwa na vimada wengine huko kwa hiyo nyumba yako.
Mimi siwezi kuwa na vimada wengine zaidi ya wewe.
Sikia Franki, mimi nimekubaliana na hicho unachokisema. Kesho asubuhi sitaki lizege lipoe. Kesho asubuhi tutaenda moja kwa moja kwa dalali wangu mmoja hivi, tampigia simu twende. Sitaki nyumba za kujenga, nataka ninunue kabisa nyumba ambayo itakuwa na kila kitu ndani. Kila kitu ndani kiwepo, nyumba nzuri. Unataka na swimming pool pia?
Yes, na swimming pool iliwepo.
Basi sawa. Lakini unaniahidi hiyo nyumba hati nitakuwa nazo mimi.
Sasa nyumba hati ukiwa nazo wewe, mimi nitakuwa nimefaidika nini sasa? Si muda wote unaweza ukanifanyia unachotaka. Nyumba hiyo hati zinaandikwa jina langu mimi.
Okay, basi sawa, hakuna shida.
Niligundua kabisa kama angeweza kuleta utapeli hapa wa mambo ya mapenzi, basi kwangu angeweza kuwa amekutana na tapeli kabisa ambaye ni tapeli hatari kweli kweli. Yaani tapeli ambaye anaweza kufanana na Pengo Makeke, lakini mimi nilikuwa ni hatari sana. Niligundua kwamba vijana wengi sana wanafeli kwenye maisha ni kwa sababu ya tamaa tu ya kupenda vitu vya fasta, na mwisho wa siku wanaangukia pua. Hebu imagine hao vijana ambao walipewa uroda wakauzagamua, lakini mwisho wa siku sasa wanatangatanga huko mtaani. Je, maisha yao yapoje? Hakuna kitu. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimeweza kuianza hii kitu kama kazi, basi nikasema acha niende na akili za kikazi ili kwamba niweze kufanikiwa. Na kwa hakika nilikuwa nimeweza kumjaza kwenye laini, na alikuwa tayari kabisa ameshaelewa kwamba huyu jamaa hataki kabisa kuweza kuchafuliwa chafuliwa tu kwenye maisha yake.
Okay, mimi nimeshakuelewa, basi tulale jamani.
Tulale? Tunalalaje sasa?
Jamani, sasa unasema tunalalaje vipi?
Sikia nikwambie. Unajua ile game tulicheza bila taarifa kuweza kuruhusu. Shaelewa. Sasa nataka tuanze kuiandaa game vizuri, tuwaite mashabiki wakae waanze kushangilia, ndio tuiwe hivyo.
Jamani, yaani unamaanisha nini?
Kwa sababu nilikuwa nimeshagundua kabisa kwamba alikuwa ameweza kuniahidi kwamba asubuhi itakapoweza kufika tutaondoka kwenda kwa dalali kwenda kuipata hiyo nyumba. Basi nikaona hapa sio muda wa kulala tena, ni muda wa kuonesha kazi, kazi juu ya kazi, ili kwamba azidi kuchanganikiwa na azidi kupagawa kweli kweli. Kidume sikutaka maelezo mengi. Nilichokifanya hapa, nilikamata mguu mmoja na kuweza kutupia mashariki, nikakamata mwingine na kuweza kutupia magharibi. Baada ya hapo kidume nikajitupa pale kwenye bonde la mto, na baada hapo nikaanza kupiga deki maji ambayo yalikuwa yanapita kwenye ule mto. Mto mara ya kwanza ulionekanika kuwa mkavu sana, manake Maji yalikuwa yameweza kukauka kwenye huu mto, na maanisha kisima kilikuwa kimekauka maji, kitumbua kilikuwa kimekauka mafuta. Hivyo ikabidi nianze kucheza na kimwamba ambacho kipo pale kwenye kisima kwa juu. Kile kimwamba waga kucheza nacho vizuri, waga kinaachilia maji yanajaa kwenye kisima na watu wanachota. Basi nikasema acha nicheze na hicho ili kwamba maji yaweze kutoka, alafu nipige deki kisima hiki, alafu baada ya hapo nichukue tango na kuweza kulitupia kwenye kinu, nianze kutwanga, alafu nyanya na tindo zikutane, tuone kipi kitakachosagika. Nilizama chumvini na kuanza kupima chumvi. Baada ya muda nilishuhudia kabisa maji yakitoka juu na kuweza kupita kwenye mfereji huu, na baada ya hapo kisima nikaanza kuona kinajaa maji. Kiukweli kile kimwamba ambacho kilikuwa kipo kwenye kisima ambacho watu wengi waga wanakigusa na kuna wengine waga wanakikata, lakini huyu aise Asma alikuwa nacho kile kimwamba. Tena kimwamba chake kilikuwa ni kimwamba fulani kama kidole cha mtoto, kwa kilikuwa kinatia mizuka kweli kweli kuweza kukichezesha kinyamazongo ili kuweza kukiachilia maji yajae kwenye kisima. Baada ya dakika fupi tu kisima kikawa tepe tepe kimejaa maji. Kidume nikasema huu ndo wakati sasa. Lakini wakati huo wote natembea na kuweza kukamata embe boribo za Asma na kuweza kuzibugia zote na kuzitafuna. Asma alikuwa anazidi kupagawa, Asma alikuwa anazidi kulia kwelikweli, ilimaanisha kabisa kwamba alikuwa hataki embe boribo zake ziweze kutafunwa, lakini kwamba kidume nilikuwa nalazimisha kutafuna embe dodo, kwa sababu katika hizo embe dodo ambazo nilikuwa nikizitafuna za pale kifuani, niliweza kumsikia Asma akisema kwamba pale ndipo kuna ugonjwa wake ulipo, na mimi nilikomaa hapo huku nikiendelea kucheza na kimwamba. Ama kwa hakika nikaja kukuta maji yakiwa yameweza kujaa kwenye kisima, maji tele kabisa. Sikuweza kupoteza muda, nikachukua tango na kuweza kulitupia huko kwenye kisima, nikaanza kuyachota maji. Nilikuwa nikiingia na kutoka, nilikuwa nikishindilia tango kwenye kinu ili kuweza kutwanga mahindi yaive vizuri. Asma akazidi kulalama, Asma akazidi kupiga makelele, Asma akazidi kuchanganyikiwa. Kifo cha mende ndo mkao ambao sasa Asma alikuwa ameweza kukaa, na mikidume nilikuwa naendelea kumnyosha na kumtandika bakola ili akili iweze kumkaa sawa, lakini wakati huo nilikuwa bado naendelea kuzitafuna embe bolibo ambazo zilikuwa zimechongoka kwelikweli kama miba ya mchongoma pale kifuani. Wakati nazidi kubadilishana naye juisi ya miwa tu. Jamani, Asma alikuwa ameweza kubarikiwa kila kitu. Yaani kiukweli kadri nilivyokuwa nikizama kwenye kisima na kutoka, basi ilikuwa ni hatari kweli kweli. Nilijichotea maji vile ambavyo nataka. Nilijichotea maji kwa kipimo ambacho mimi nilikuwa nataka kuyachota maji kwenye kikisima, kwenye kikinyambolelo cha Asma. Nilichota maji vizuri kabisa, vyema kabisa, na kisima kikawa kiko poa kweli kweli. Baada ya muda nikagundua nimechota maji yote kwenye kisima, yote ambayo Asma alikuwa anatoa huyu jimama la mtaa wa pili. Niliyachota maji yake yote na nikagundua amekauka. Nikaanza kumuona kitapatapa akipagawa, akilia kweli kweli, akisema kwamba kisima chake kinakwanguliwa na mtalimbo ambao ulikuwa unachimbua madini na ikiwa maji yamekauka. Kidume sikuweza kusikiliza, niliendelea kushindilia mtalimbo kwenye kisima na kuchimba madini ambayo yako humo. Asma alilia mpaka machozi na sikuweza kumuonea huruma, niliameza machozi yote, niliharamba mpaka makamasi. Asma alizidi kuchanganyikiwa. Ilikuwa ni saa 11 ndo muda ambao kidume iliweza kufika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Alikuwa hoi bin tabani Asma, ni kama mtu ambaye amepigwa kipigo kizito kwelikweli, kwa sababu usiku huu ulikuwa ni usiku wa maangamizi. Aliliwa huku na kule kama samaki kibua. Alichanganyikiwa na kuweza kupagawa. Kiukweli alichachawa, kiukweli alichanganyikiwa kwelikweli. Basi hii saa 11 ilipoweza kuisha, yani ilipoweza kupita, tuliweza kulala baada ya kuweza kucheza game kwa masaa mengi sana usiku ulioweza kupita. Tulikuwa hoi bin tabani, hakuna aliweza kukumbuka kitu chochote cha kuweza kujifunika, bali kila mtu alijitupa kwa staili yake, na ikawa ndo hivyo hivyo mpaka 12 asubuhi ikawa imeweza kufika. Saa 1, saa 2 tukiwa hoi bin tabani, saa 3 kuelekea saa 4 Asma aliweza kustushwa na mtu akigonga pale getini kwake. Kuna mtu alikuwa anagonga pale getini kwake. Asma aliweza kustushwa naye. Sijui nani huyo naye anagonga.
Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimelala usingizi mzito, kwa maana nilitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu Asma akili inamkaa sawa. Sasa nilikuwa nimechoka sana na kuweza kulala usingizi mzito. Kwa hiyo hata zile habari za Asma kuweza kuamshwa amshwa na kugongewa geti, kiukweli mimi sikuwa nazo kabisa, kwa sababu yule alikuwa anagonga geti sio kwamba alikuwa anagonga ngongongo. Pale kulikuwa kuna sehemu ya kubonya, alafu kuna kialamu kipo kwa humu ndani. Yaani wakati mtu anabonya kule, kialamu kinasikika huku kwenye chumba chake kwamba kuna mtu anabonyeza kule, anapiga hodi. Sijui itakuwa ni nani huyu naye. Basi ikabidi aweze kuinuka. Asma aliweza kuinuka na kufungua mlango. Aliingia kwenye lifti na ikamshusha moja kwa moja mpaka floor ya kwanza kabisa pale chini, akiwa na kangamoko. Alijongea taratibu, alijongea taratibu Asma, huku nyuma akiendelea kuacha majanga tu, majanga ambayo usiku nimecheza nao na kuyateketeza haya maboga mpaka aisee, hamu imeniisha kabisa, nimelala nimechoka, hoi bin tabani. Alikwenda na kuweza kubonyeza geti likajifungua kale kamlango kadogo, akacheki akagundua kwamba alikuwa ni rafiki yake, alikuwa ameweza kupaki gari lake nje. Basi alifungua geti, rafiki yake aliingiza gari na kuweza kulipaki hapa ndani, kisha akafunga geti. Rafiki yake akashuka na kuanza kusalimiana na huyu Asma.
Wow, jamani, mzima wewe? Mi mzima tu jamani. Asma, mbona hivyo lakini hata simu nipigie rafiki yangu jamani. Wewe, yani wewe Penina wewe acha tu. Yani mi mambo sasa hivi imekuwa mengi mwenzako. Karibu karibu, twende ndani. Ah, twende.
Basi ilibidi Asma na rafiki yake huyu anayefahamika kwa jina la Penina waweze kuelekea ndani. Waliingia moja kwa moja mpaka pale sebleni chini, hakuweza kumpandisha huku juu kwenye chumba chake. Basi walipoweza kufika pale wakaanza kukaribishana.
Karibu jamani, karibu Penina, hebu ngoja nikuandalie na kahawa kidogo huku, wakati tunaongea unakuwa unapata na kahawa. Sawa, hakuna shida.
Basi Asma ikabidi abonyeze kitufe fulani hivi, kahawa ikajichemsha fasta fasta, akaitoa na kuweza kuimimina kwenye kikombe akamwekea pale rafiki yake. Basi wakawa wanapiga mazungumzo huku akaendelea kupata kahawa.
Jamani, yani Asma wewe, shangazi Asma, jamani wewe kama jina lako linavyosema, yani umenishtusha mpaka nimechanganikiwa mimi. Jamani Penina, unachanganikiwa kwa nini sasa? Basi tu, yani hata simu nipigie jamani. Jamani, kwani mimi simu mpaka nipige mimi tu? Si hata wewe unaweza kupiga. Hebu karibu sana bwana, uniambie tatizo nini? Yani kiukweli, yani mimi sielewi. Uelewi nini? Yani mume wangu sasa hivi simuelewi kabisa. Jamani, yani umuelewi kivipi? Mimi simuelewi. Yani mimi naona kama bora tu ningekuja kukaa huku. Yani kiukweli, yani ule mwanaume mimi ameshanichosha kabisa. Yani amenichosha, amenichosha, amenichosha na hata sielewi. Jamani, yani amekuchosha na nini? Sikia nikwambie. Yani mimi naweza nikasema kwamba ile michezo ambayo tulikuwa tunaicheza mimi na wewe, michezo ile ya kuzaga mwana mimi na wewe, michezo ya kusagana jamani, ile ni bora tu yani ile iendelee. Maana yule mwanaume sifiki kabisa kwenye kilima cha mlele cha kilima cha Kilimanjaro, mimi sifiki jamani, dada Asma shangazi. Naona kama kabisa ananipaka shombo kabisa. Bora tu hata ambavyo tulikuwa tunanyanduana mimi na wewe, yani sisi wanawake kwa wanawake tulikuwa tunanyanduana, at least kidogo kwa unatumia lile tango la bandia kidogo, ndo nakuwaga mimi nafika hata kwenye kilele. Lakini yule bwana jamani, simuelewi, yani simuelewi kabisa, yani huwezi amini. Yani kila siku ni kimoko na iko kimoko chenyewe ni cha shombo, yani bora kila kimoko mtu anaenda hata dakika 10 sekunde kweli jamani, yani sekunde.
Walikuwa wanapiga stori zao hizo, mimi nilikuwa nimeweza kulala kule. Sasa kumbe kwenye hii nyumba bwana, huyu Asma ameconnect, yani kwamba ndani kule chumbani kwake kuna CCTV kamera ambayo inachukua matukio pale sebleni, inachukua na sauti na kila kitu. Halafu hapa kuna ka TV fulani, yani ka flat screen kama ka inchi 32 hivi, kwa sababu pale sebleni ana bonge la TV sijui ni inchi 60, yani hata sielewi. Alafu kwenye vyumba vyumba, kwa mfano kama chumba anacholala akaweka inchi 32 kwa ajili ya kuangalia matukio ya nje pale sebleni na kila kitu. Sasa mimi baada ya kuweza kufumbua macho hivi, kwa sababu nilimpapasa hivi Asma, sikuweza kumuona hapa kwenye uwanja wa 6 kwa 6. Kwa hiyo ikabidi nifumbue macho. Sasa kufumbua macho ndio nikakutana na ile TV bwana ikiwa inaendelea kuonyesha matukio. Sasa kucheki nikamwona Asma huko na kangamoko, rafiki yake akiwa anakunywa kahawa, akiwa kapigilia kisketi fulani hivi kifupi cheusi, alafu akachomekea na yani kuna shati lake fulani la visikizo hivi kama la blue, ni kama mtu ambaye alikuwa anaelekea kazini hivi. Sasa kwa bahati mbaya ni kama akapitia hapa kuja kupiga stori na rafiki yake. Nikamwona akiwa katika staili kama hiyo. Kiukweli naye alikuwa sio haba ise. Yaani hawa watu walikuwa ni mashangingi, lakini walikuwa ni mapini, asikwambie mtu. Ilikuwa bonge la pini, sema ile hapa lilikuwa ni black beauty yani. Eh bwana, ili imejazika kinoma. Yaani kama I see, sijui nisemeje. Na aliona namna ambavyo limekaa pale kwenye sofa, limejaa kweli kweli pale kwenye sofa. Basi mimi nikaona tazama huku naendelea kusikia sauti kwa pembeni. Kulikuwa kuna kaspika ambako kanatoa sauti za vile vitu ambavyo vinazungumzika pale. Yaani kwamba jinsi huyu alichokifanya Asma ni kwamba anaweza akawa yuko chumbani kwake kule juu kwenye ghorofa sio ya pili ya tatu, lakini mambo yakifanyika huku chini yote yanakuwa nasikia. Hata watu mkiingia mkiwa mnapanga namna kuweza labda kumvamia, basi yanakuwa nasikia. Sasa na mimi nikawa nasikia kwa sababu walichokuwa nakizungumza pale, nilipofumbua macho nikawa kama nasikia hivi. Yaani kile kispika kikawa kama kinaongea ongea, mwisho wa siku mimi nikastuka na kuweza kufumbua macho, ndipo nikakuta maongezi yao yakiwa hapo. Yaani kwamba Penina rafiki yake na huyu Asma analalamika kwamba mume wake anashindwa kupeleka moto, yaani hata kimoko chenyewe imekuwa ni shida. Niliinuka na kuweza kukaa sasa ili kwamba niweze kusikiliza maongezi yao vizuri kabisa, na huku nikiwa nawatazama, yaani ni kama movie tu imeshashutiwa, lakini kumbe I say jamani, dunia hii yani kuna watu, yani hii nyumba I say, sijui ufanye nini hii nyumba, hata ukiwa mfanyakazi wa kazi za ndani I say, bahati yako ni ndogo sana. Yani kama utafanya uni basi kila kitu humu ndani kitaonekana. Bana mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mpenzi wa kutazama video za Mizagamuo, basi karibu sana pale WhatsApp. Je, unapenda sana video za Mizagamuo, video za kupelekeana moto? Basi karibu sana pale WhatsApp ili kwamba uweze kuja kupata burudani ya kutazama video za kibongo na za kizungu live bila chenga. Karibu sana pale WhatsApp ili kwamba uweze kuja kupata burudani. Kama unapenda lakini video hizo za kibongo na za kizungu za minyanduo, basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii, lakini gharama yake ni shilingi 15,000. Je, 15,000 unayo hapo sasa hivi na unapenda kuja kutazama video hizo? Basi karibu pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp ili kwamba niweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa la video za Misakamuo. Gharama yake nimeshakwambia ni shilingi 15,000. Kwa usije pale WhatsApp kama hauna 15,000. Njoo pale WhatsApp ukiwa na 15,000 mkononi, na ukija sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za Misagamuo, mapema sana utapewa namba kulipia, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa poa, kitakuwa sawa bini sawia. Njoo pale WhatsApp na 15,000 ili nikuunge na grupu letu la video za kupelekeana moto za kibongo na za kizungu, chapu tu bila kupoteza muda. Njoo pale, niko online na kusubiri wewe. Tunasonga na huu mzigo mkali kabisa ambao unasema jimama la mtaa wa pili, kamwe sitoweza kulisahau kabisa. Limefanya nini? Leo tupo katika sehemu ya 4, tunazidi kusonga na hii simulizi kali, simulizi nzito, simulizi bomba kweli kweli. Basi kidume nikawa naendelea kusikiliza tu maelezo yao, maongezi yao, namna ambavyo walikuwa wanazungumza. Ndio hivyo jamani, dada, yani mwenzako sielewi, naona bora niachane naye tu nije kuishi huku. Hapana, usiachane naye, ila mimi nataka nikushauri tu kwamba mimi kwa sasa kiukweli siwezi kabisa, yani siwezi tena kurudia vile vitu dada, jamani, yani huwezi tena kurudia mambo ya misagano, mambo ya kusagana, utaki tena tuirudie jamani.
Siwezi kurudia mambo ya kusagana kwa sababu mimi kwa sasa hivi tayari kabisa kuna kijana ambaye nimeshaweza kumpata, kijana ambaye kiukweli naweza kusema nataka nijenge naye future. Yeye nataka nijenge naye maisha. Na kwanza sasa hivi mimi nataka nitulie kwa maana nimeona ni moja kati ya kijana ambaye kiukweli mimi ananifikisha kule ambako nilikuwa nataka nifike. Kwa hiyo sasa naona nikijiingiza kuna hayo mambo ya misagano, nitakuwa namkosea Mungu kwa kweli. Yule kijana nataka kama tukienda naye vizuri na akitulia, naweza nikafunga naye hata pingu za maisha. Jamani, kijana huyo ana umri wa miaka mingapi dada? Yule kijana anaonekana kama miaka 25 hivi, 26, 27. Sasa jamani, kijana wa miaka 27 na wewe 40 kweli mkafunge, sijui 45 dada, mkafunge pingu jamani. Si pesa tu zinaongea, kwani nini ambacho kinachoongea zaidi ya pesa? Dada huyo kijana mwenyewe yuko wapi? Bibi we, umeshasema mume wako akulizisha. Unaanza kumtaka mume wangu tena nikuonyeshe bure? Aka, sitaki usije ukanibia bure. Jamani dada bwana, nionyeshe bwana. Unataka kumuona? Ndio. Shemeji yako lakini ujue. Bwana dada nionyeshe kwanza. Aya, hebu twende nikakuonyeshe. Yuko huko juu. Jamani, kumbe tayari yuko juu. Sasa mimi nacheleweshaga. Kuna pesa, kuna kitu kinachoshindikana. Dada umempataje pateje? Vijana wa sasa hivi wanajua kujiongeza. Yule kijana alijiongeza kwa Facebook, akaweka sio picha yake pale, akaweka na mtalimbo, akasema kwamba yeye ananyosha mishangazi, anawanyosha sijui na watu gani. Ndio hivyo. Jamani, hebu twende dada bwana, twende na mimi nikamuone.
Niliwashuhudia wakiinuka pale kwenye sofa na tayari kabisa walikwenda kwenye ile lifti kwa ajili ya kuweza kuletwa kwenye kichumba cha hili jimama la mtaa wa pili linalofahamika kwa jina la Asma. Nilipoweza kuwaona wameingia, basi mimi kidume nikajifunika shuka na kuweza kujifanya kama nimelala, kana kwamba sikuweza kusikia kabisa yale maongezi yao. Lifti kama kawaida iliweza kuwaleta, na baada ya hapo nikashangaa mtu anafungua mlango, lakini wakati huu mimi nilikuwa nimeweza kujilaza kama vile nimelala usingizi mzito kweli kweli.
Karibu. Asante dada.
Waliingia mpaka humu chumbani. Kumbuka kwamba hiki chumba ni kikubwa sana, kina bafu, kina yani ni chumba kubwa, lina kila kitu humu ndani. Kuna sofa la kukaa, yani hakuna shida, yani ni kama huko sebuleni tu. Ama kwa hakika huyu Asma alikuwa ni hatari sana. Basi alipoweza kufika na huyu rafiki yake anaitwa Penina. Penina aliweza kukaa pale kwenye kile kisofa cha mtu mmoja, lakini pembeni kulikuwa kuna sofa tena la watu wawili, kuna kimeza, kuna kila kitu, yani unaweza mkafanyia kila kitu, kumkala, mkashiba, mkanywa huku huku juu na ukalala. Chumba kinanukia, chumba kinanukia utuli tu, kwa sababu chumba hiki kina maunyunyu, asikwambie mtu. Basi walipoweza kufika,
dada, hebu uwashe basi hata unyunyu kidogo,
alizungumza hivyo Penina akimwambia dada yake huyu ambaye ni Asma. Nafikiri kwamba hawa ni mtu na ule udada wa hiari, sio kwamba ule udada ambao ni udada uliokuwa ile bampa tu bampa, ni baba mmoja mama mmoja. Hapana, kwa sababu udada wa baba mmoja mama mmoja hamwezi mkaanza kunyanduana wenyewe kwa wenyewe, yani wanawake kwa wanawake mkaanza kuzagamwana, ingekuwa ni ngumu sana. Kwa hawa ninachojua ni kwamba huu ni ule udada wa hiari, ndo maana huwa anafanya vitu kama hivyo. Aliwasha unyunyu. Alipoweza kuwasha unyunyu, ikabidi aanze kuniamsha mimi sasa.
Frank, Frank, Frank.
Nilijifanya nikiitika kama mtu ambaye yupo katika usingizi mzito kweli kweli.
Okay, wake up.
Kuna nini tena Asma?
Amka bwana, kuna surprise hapa ya mdogo wangu nataka kujue.
Nilijifanya nikiamka kama mtu ambaye anajinyonga nyonga sana, lakini kumbe nilikuwa nimeshaweza kujua kila kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa pale chini. Nikajifanya kama nafikicha fikicha macho hivi.
Frank nawe bwana, hebu mtazame basi.
Wakati mimi najifikicha macho, basi nilimshuhudia rafiki yake ni Asma anayefahamika kwa jina la Penina akinitazama usoni kweli kweli, kana kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anakidiskasi kwenye kichwa chake.
Hapa siwezi kukubali, lazima nihamie hapa tu, hata siku mbili tu niweze kumpata huyu mtu. Alafu baada hapo nahisi kwamba ndoa yangu mimi na mume wangu itakuwa sawa. Anaonekana kabisa huyu ni shababi, maana hata kifua chake pamoja na mikono yake inaonyesha kabisa ni mtu wa mazoezi, na bila shaka huyu ni mtu wa kazi.
Na ukiona mpaka dada Asma huyu jamani, shangazi ameweza kumkubali huyu kijana, basi huyu kijana ni mtu hatari. Maana nakumbuka kuna vijana wengi ambao walikuwa wananiambia nawachukua na kuwaleta hapa, lakini walikuwa hawawezi kazi. Ila mpaka huyu ameweza kuchukuliwa na kuletwa hapa na analala hivi na anabembelezwa na anahitajika kabisa afunge pingu za maisha, basi huyu sio kijana wa kawaida, anaonekana ni wa moto kweli huyu.
Yalikuwa ni mawazo ya Penina rafiki yake na Asma, huu mji mama wa mtaa wa pili. Kidume nikajifikicha macho nika act kama nina usingizi, lakini nilishagundua kabisa kwamba bakora yangu huku chini ilikuwa tayari imeshaanza kuwa ngelangela, yani kwamba imeshaanza kunyoka. Bakora ilikuwa inaanza kunyoka taratibu, na nilipoweza kugundua kwamba bakora imeweza kunyoka na sio ile kunyoka sana mpaka kuweza kuinua box, hapana, nimenyoka tu, ni kama bakora imelala lakini imenyoka kwa kwenda chini. Nikajua kabisa kwamba na hiki kiboksa ambacho nimekivaa chepesi chepesi, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kumuingiza kingi huyu rafiki yake na huu mji mama wa mtaa wa pili, rafiki yake anayefahamika kwa jina la Penina. Nikajua kabisa itakuwa rahisi sana kuweza kumuingiza kwenye timing ili kwamba akili iweze kumkaa sawa.
Frenki, vipi bwana, muda wote unajifikicha au uchovu? Basi nenda kanawe maji bafuni alafu urudi hapa uje nikutambulishe.
Okay sawa. Kiukweli hawa walikuwa ni mashangingi tu, kwa hiyo sio kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo labda mtu angeweza kuleta respect, heshima na nini, hapana, kwa sababu hawa walikuwa ni kama mashangingi tu. Niliinuka vile vile na aliweza kuniruhusu tu niinuke bila hata kuvaa taulo. Wenyewe wakawa wanaendelea kupiga stori zao. Si unajua mama wa mjini tena jamani, tena mjini kwenye Dar es Salaam, kila mtu ana mishe zake bwana. Basi kidume nilipoweza kuinuka, nilisimama nikiwa nimemkazia, yani nimesimama hivi, halafu mimi na Penina rafiki yake wa huu mji mama wa mtaa pili, yani tunatazama mimi na yule rafiki yake Penina. Mji mama wa mtaa pili umekaa kwenye sofa la watu wawili, Penina amekaa kwenye sofa la mtu mmoja, ambapo kiinuka tu kitandani hapa anakutazama kila kona ya mwili wako. Penina alianza kunitazama kuanzia juu, akawa ananishusha mpaka chini. Nikamwona kabisa kama kuna kitu alikuwa anakidiscuss. Sasa na mimi kwa kutaka anitazame zaidi, huku kabisa nikianza kuona tango limeanza kunenepa vizuri kwenye boxer, japo lilikuwa halijaweza kuinua boxer, lakini limeanza kunenepa vizuri kwa kwenda chini. Nikasema hapa acha nisimame hata kama dakika moja hivi, ni act kama najifikicha fikicha macho ili kwamba aweze kuona tango namna ambavyo linacheza cheza linarukaruka kwenye boxer, alafu baada hapo ndo nisepe niende nikanawe usoni. Nilimwona Penina akanitazama, akanifinyia kajicho, alafu akainama chini.
Penina rafiki yangu, mbona kama unainama inama chini, unamwogopa? Huyu ni shemeji yako kama nilivyokuambia. Nafurahi kumfahamu jamani dada.
Alikuwa anazungumza hivyo Penina kana kwamba ni mtu ambaye kwenye kichwa chake kuna kitu alikuwa nafikiri, na bila shaka nahisi kuna kitu alikuwa nafikiri. Je, kitu gani ni hiki hapa?
Ama kwa hakika huyu kijana ni kiboko. Yaani tango lake lile lote jamani. Ndio maana kumbe Asma kajaa kabisa kwa huyu kijana. Ha! Ama kwa hakika siwezi nikakubali. Sijui leo nishinde hapa mpaka nilale hapa hapa ili nione kitakachoendelea. Leo sitakwenda kazini. Leo nitakuwepo hapa hapa tu mpaka nihakikishe kwamba jamani, na mimi nitapata hiki kitu ambacho nataka. Na bila shaka huyu kijana naona ni mtafuta pesa tu. Hata mimi nitamuongezea dau, nipo radhi kumpata milioni 3. Najua atanikata kiu yangu tu. Siwezi kukubali leo. Siwezi kukubali. Nasema siwezi. Siwezi.
Baada ya dakika kadhaa, kidume, mimi nilikuwa sielewi alikuwa nafikiria nini, lakini kwa sababu nilikuwa ni mtu mzima, nilijua kabisa kwamba huyu ananipigia mahesabu tango langu namna kuweza kulipata. Kidume nikazipiga hatua sasa kuweza kuelekea moja kwa moja bafuni kwa ajili ya kwenda kunawa, alafu niweze kurudi hapa sasa nianze kupata utambulisho. Niliona ni bora kuoga kabisa. Nilioga na baada hapo nikavaa boksa yangu. Boksa ikiwa imeweza kuloana na ikawa imeweza kung'ang'aniana na tango, alafu nikarudi vile vile, na kwa bahati mbaya nikawa napita karibu yake kabisa.
Na kuweza kujifanya kama anajifyagafyaga hivi, kumbe nataka lione tangu vizuri. Nikamwona anazidi kutetemeka na kuweweseka kweli kweli. Nilifika na kuweza kukaa pale kwenye sofa la watu wawili, nilikaa pamoja na huyu jimama la mtaa wa pili. Baada ya hapo utambulisho ukaanza. E bwana mpenzi msikilizaji, kama wewe unapenda video za mzagamuo, video za kupelekeana moto, video za minyanduo, video za kanga tukanga, video za kibongo na za kizungu, basi tunazo pale WhatsApp na tuna grupu letu kubwa kabisa la video hizo. Kwa hiyo gharama yake ni shilingi 15,000. Kama unayo 15,000 hapo sasa hivi, basi hakikisha kwamba unakuja pale WhatsApp ili kwamba tuweze kukunga na grupu letu kubwa kabisa la video za mizagamuo. Gharama yake nimeshakwambia ni 15,000 na grupu lipo open lila kusubiri wewe, na sisi tuko online tunakusubiri uje tukuunge ili uweze kupata burudani. Je, unapenda kutazama vitu hivyo na unapenda sana hivyo vitu kuweza kutazama na kujiunga kwenye magrupu kama hayo? Basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp sema oi, nahitaji kuungwa na grupu kubwa kabisa la video za minyang'amuo. Mapema sana utapewa namba kulipia, na baada hapo utakuwa ukipata video kila siku mwezi mzima ndani ya grupu, na baada ya hapo ndipo utalipia tena. Kikubwa si vile tarehe ambayo utakayoingilia, na itakuwa ndo tarehe ambayo siku hiyo ikifika, basi itabidi uweze kulipia ndipo uendelee kusalia kwenye grupu. Karibu pale, namba nimeshakwambia ni 07 82 71 97 na mwisho ni 94. Hiyo ni namba ya kuja pale WhatsApp chapu. Changamka sasa hivi, tuko online tunakusubiri wewe. Sasa wewe unasubiri nini tena? Tunasonga na huu mzigo. Nilikaa pale lakini nikiona kabisa kwamba tayari kabisa e bwana, rafiki yake na huyu Asma anayefahamika kwa jina la Penina alikuwa tayari kabisa ameshaanza kupigia mahesabu mzigo wangu ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba e bwana, uko dede kwelikweli, kuhakikisha kwamba unapeleka moto kila pande, kila sehemu kwa mtu yeyote atakayeweza kuingia kunako chaneli zangu. Sasa nini ambacho kitakachotokea hapa baada ya utambulisho? Je, Penina ataendelea kuwepo hapa ili kwamba achukue kichapo au itakuwaje? Tukutane katika sehemu ya 5, lakini kwa sehemu ya 4 ebana imeweza kuishia hapa. Usiache kubonyeza neno subscribe, kugusa alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata simulizi zetu pale ambapo tunakuwa tunaziachia. Mizigo hii hapa inazidi kunyoka. Kuna mzigo ambao unaitwa mwanangu ingiza taratibu au mama anataka tango, na kuna mzigo huu hapa wa mama la mtaa wa pili, lakini kuna mzigo ambao unasema shemeji usimwagie huko. Bwana, hii mizigo yote inapatikana hapa. Unafili vipi? Basi dondosha komenti yako na utakometisha sana. Bwana, tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii kali ili kuweza kujua nini kitakachoendelea. Lakini kwa sehemu ya 4 tumeweza kuishia hapo.